Oya, nipe hela yangu.
Malipo dua.
Unasemaje?
Na kuombea dua.
Mimi sasa kuombewa dua, nishaombewa dua tangia tumboni kwa mama yangu. Mimi natafuta hela. Mimi ngoja kutafuta hela ujue, mimi nataka hela.
Hii, sasa mimi sina kuombea dua wewe, hutaki utajiri.
Nipe hela yangu bwana, mimi sitaki dua bwana, mimi nipe hela yangu.
Hapo ulipo hauna hata nguvu za kiume, una kibamia na kuombea dua wewe uwe na nguvu za kiume.
Oya we mganga tapeli muongo nyinyi waganga nyinyi, unaletea dharau ujue. Unaletea dharau. Nipe hela yangu.
Hii, wewe umenigusa kwenye roho, hapa kwenye roho.
Unanipa hela yangu nipi? Unanipa hela yangu nipi?
Ala ala namuona wewe.
Nataka hela yangu. Mambo ya kuombewa dua, nimeshaombewa dua tangia tumboni kwa mama yangu.
Nini nyie? Nini?
Kanigusa kwenye roho.
Hebu mwache.
Mtoe kwenye roho hapo.
Nataka anipe hela yangu. Hela yangu ya usafiri.
Namuona Israeli ananielekeza njia.
Sawa, mwache kwanza.
Mtoe kwenye roho hapo. Namuona Israeli ananielekeza njia huku peponi huku kwa washenzi. Anataka kuniua wewe.
Kuna kitu gani kinachoendelea?
Kaka, huyu jamaa nimemtoa huko nimemleta hapa. Anafika hapa anashuka, namwambia hela yangu, ananiambia malipo dua. Sasa mimi nataka dua, mimi nataka hela, nitampiga huyu.
Maswala ya kupigana tena amekujaje? Sikiliza. Kwani unamdai bei gani?
Blaza mimi akinipa tembo tu mmoja yani. Yaani namaanisha kwamba 10,000 tu.
Hii tembo yote hiyo, tembo si uende Mikumi uko mbugani, bwege nini? Tembo unampa yote ya nini bwana? Mimi nimeomba lift tu. Kwanza mimi stafu, nimeomba lift tu.
Stafu umesikia pikipiki ya serikali. Hii pikipiki ya mtu binafsi. Wewe stafu wa nini? Nitakupiga kichwa.
Basi, basi.
Asante sana blaza. Poa basi, au sio?
Fresh haina noma.
Fresh.
Nenda huko, kiwalaza kapa kinyama gari. Chefu, ungeniacha nimpige vitasa, yaani ungemwachia, ningemnyosha bwege yule.
Wewe habari za unatoka huko unakuja kuniletea mimi mabalaa huku. Nitakumind. Niambie kilichokuleta huku nini?
Ah, mimi mwenyewe nimekuja tu. Leo naona mtandao kidogo unasumbua. Mtandao haujakaa sawa. Kwenye network zangu za kichawi huku mtandao unasumbua. Kuna tatizo la kiufundi.
Sasa kama network haisomi, ukija hapa nyumbani ndo itasoma. Mimi sipendi habari zako za kuja kunicholesha. Wewe unataka mtaa mzima wajue kama mimi nafuatilia masuala ya waganga. Wengine mtaani tunaheshimika hapa. Kila sala ya Jumapili tunaonekana. Kwenye shughuli za mtaa tunaonekana. Mimi sipendi.
Mimi sijakufuata wewe, nimemfuata Kivuli.
Sasa masuala ya kumfuata Kivuli ndo uje ghafla ghafla. Si uende kumtafuta huko kwenye mambo yenu ya uchawi uchawi huko.
Wewe huwezi kunielewa. Mwenzio dishi limeyumba hapa, namtaka Kivuli.
Dishi limeyumba.
Ngoja nikamsake Kivuli bwana. Chefu.
Ah, Mrs. Bilinasi, Bilinenga, Bili Upara.
Unasemaje wewe? Umelijuaje jina la mpenzi wangu?
Ha? Hilo jizi huu mtaku na siye lijua. Jizi hilo shindikana, hilo gubu.
Sikia. Hayo ni maisha yangu, sio yako. Kwa hiyo hayakuhusu.
Hafu chuchu. Eh? Kwani usinikubalie mimi? Niko tayari kwa hata spare tairi. Eh? Unichune.
Kidevu, shida sio kukuchuna. Na kuchuna nini hapo ulipo? Yaani mwenyewe ukikunwa tu unatoka unga. Kwa mfano tu nikikomba hela ya kikoba, unaweza ukanionga hela ya kikoba hapo ulipo wewe?
Chuchu wangu. Ila kikoba sina. Lakini mikoba yenyewe ukitaka mimi ninayo mingi tu. Eh? Nina shangazi Kaja, nina Lambo, nina Magufuli. Ni wewe tu chuchu wangu. Unachagua tu unataka upi. Ah, jamani, umeniacha tena kwenye mataa na mikoba yote niliyokutajia. Ah, kweli ng'ombe wa maskini hazai jamani.
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo yametawala kichwa changu, vita.
Bwege. Wewe. Hii.
Wewe baada ya kufanya kilichokuleta duniani, wewe unahangaika kupopoa maembe, unatungua maembe tu. Yaani wewe bwege, nimehangaika kukutafuta, nimekusakanya, kumbe uko huku. Alafu baada ya kufanya kazi zilizokuleta, wewe unapopoa maembe ya watu, unaanza kula maembe ya watu, unatungua tungua maembe ya watu. Sasa wenyewe hapa wakikukamata wakakupiga.
Why?
Kwa sababu unachukua maembe ya watu kijingajinga tu, unatungua kama ya kwako.
Why?
Kwa sababu watakuua wewe, wakuvunja hata kiuno.
Why?
Wewe naye achana na mimi, usijifanye unaniongesha Kiingereza. Unaniongesha Kiingereza umenilipia ada wewe. Eh? Wewe umenipeleka shule. Unaniongesha Kiingereza. Ngoja na mimi nikuongeshe Kiingereza sasa.
Why?
Why zulula ring miti miti kwenye dodo dodo?
Why?
Yaani hizo dharau ujue. Mimi nakuongelesha wewe unakula kula embe tu. Takuloga.
Acha mambo yako. Hemu nyoosha maelezo. Sio unazunguka zunguka tu. Mimi nishajua nini kinachokusumbua.
Hi. Haogopi huyu, anakaza. Nitakupa adhabu.
Una nguvu sasa hivi ya kunipa mimi adhabu. Mimi nakuona kabla hujaniambia chochote. Kwa zungumza tu shida yako.
Ah, kweli mwanangu mwenyewe. Afu jue mwana kitambo. Nakukubali. We mwana tu.
Hiyo shida yako unayotaka kwa sasa sitaweza kukusaidia kwa sababu wewe huna amri ya kuniamrisha mimi sasa hivi zaidi ya chota.
Kivuli. Kivuli changu. Kivuli changu mwenyewe mwe. Kivuli changu. Hi, jamani. Kivuli. Hi, kankazia. Kweli ishi na watu vizuri. Kivuli. Ha. Jamani. Au nijaribu kuyayuka. Akajui. Akajui. Subutu. Kivuli. Ni skoti basi.
Ah, ina maana mpaka sasa hivi mwanangu Nenga hajatokea. Ina maana kanichinjia baharini au? Ah, lakini haiwezekani, Nenga mwanangu bwana. Ah, au yule mwamba yule. Maana si mwenyewe ashikishugi. Sijui kafanya mambo. Ah, bora afanye yuze tu.
Zingatia bango vizuri mwanangu.
Poa poa, haina tabu. Hapo vipi hapo sasa?
Ah, kweli mwanangu. Umeweza.
Hapo umewaka.
Hapo nyama.
Kaka, wapendeza.
Asante na uzuri unachangia.
Naona.
Wala hujapendeza, umalaya tu. Acha wivu babu, wewe uone kibaby face hiki. Na mtoto yani HB so HB 18 18 Fernando. Huo wivu. Na ungekuwa mzuri wewe, ungekoma. Na unishukuru mimi. Umeona mimi nilivyonyoa nao umekuwa smart. Mwanzo ulikuwa na midevu tu kidogo. Kwa shababi. Muone kwanza. Na sijasahau una kesi na mimi, baadaye tutaongea. Mbavu wewe.
Yes. Vipi mwanangu?
Vipi? Poa, niambie Nenga kama kawa mwanangu.
Fresh.
Ah, fadhali nimekuona mwanangu. Vipi kuhusu ile mali mwanangu?
Mali mavi.
Ah, Nenga eh. Emnyosha maelezo babu. Mimi nimekupa tambo naambiaje mavi mwanangu?
Umenipa ule mzigo mwanangu, mtaa mzima unanuka. Mimi nimetoka hapa na ule mzigo nimeenda mtaa pili tu hapo. Nimekutana na mwamba mmoja namuonesha mali hii hapa. Ananiambia sijui eti ile mali ni ya kwake, sijui imeibiwa eti nimrudishie. Vile mimi sipendagi unyonge mwanangu, nikamweka chini. Nikasepa. Napiga chocho ya kwanza. Mjomba huyu hapa mwanangu amevaa minguo haieleweki, sijui ni shokoshugi, sijui ni mchawi, sijui ni mganga.
Ah, Nenga eh. Utaniambiaje mambo ya Sheikh Shugi, Sheikh Shugi babu? Mimi nimekupa tambo naambia Sheikh Shugi. Hem nyoshee maelezo babu. Nige hela au nige tambo?
Katika mazingira yale pale alionitokea mwanangu na ile miguu, mimi tambo nilibwaga chini nikaua.
Babu kama unataka kunidhulumu ni dhulumu tu. Tambo limetoka Marekani ile kaniletea dada yangu. We fresh tu mwanangu.
Kwa hiyo kesi mwanangu mimi saizi naweza nikakupiga yani. Anyway, fresh kama mimi nakupiga baridi. Acha mimi niondoke zangu. Maana hapa hivi tutaharibiana tu muda.
Sheikh Shugi si Sheikh Shugi. Wewe unataka tunipige wewe nipige tu. Ah, ila Nenga mimi simuamini wewe. Lakini ndio inaweza ikawa kweli ujue. Ah. Lakini siweke masimamo sana.
We nini wewe unakaa nyuma nyuma? Hebu fanya faster basi.
Sawa, nakuja. Kwani shida nini? Ulikuwa unataka nipae au?
Nitakuacha ujue. We leta dharau zako tu. Mimi sikubembelezi.
Nimesema nakuja. Kwani shida iko wapi Chota?
Hebu acha ujinga, twende bwana. Ah, Chiku huyo mama.
Chota, kuna kitu unanificha?
Moyo umejawa chuki.
Chiku. Njoo. Njoo. Sogea hapa.
Wewe. Oh, hebu ngoja kwanza subiri. Oya babu, mbona kama hivyo unamuita kirahisi rahisi vile kama mafungu ya nyanya?
Wewe ndo Chiku? Mimi naongea naye huyo hapo ni mama mtu huyo hapo. Siongei na wewe.
Oya babu, vipi?
Kwa hiyo nataka kusemaje kiduku?
Kwani umemwona Chiku yuko na nani hapa?
Kwa hiyo unatakaje?
Mbona hivyo?
Oya babu. Mimi mwenyewe ile ile namba, si unaelewa?
Nenga. Mwachie Nenga, Nenga mwachie basi.
Mimi mwenyewe namba tu.
Nenga mwachie jamani.
Chiku, hebu Chiku ongea naye basi.
Wewe tulia wewe. Tulia.
Ongea naye Chiku.
Wewe unasemaje wewe wa mjomba?
Sikiliza brother Kipa. Brother
Wewe
Billnass mwachie
Kipa.
tulia wewe.
basi.
Yeye haitishwa haiku.
Mbona itazarau? Mbona itazarau? Kwa nini itazarau? Kwa nini itazarau?
Billnass mwachie mwenzio.
Kwa nini itazarau?
Chota, Chota mwachie basi.
Kwa nini itazarau? Kwa nini itazarau? Unaleta dharau. Kwa nini unaleta dharau? Unaleta dharau. Kwa nini unaleta dharau?
Chota
Sema nini kiduku? Fresh leo umeshinda, lakini next time mwanangu, mimi nakuitia tagi mwanangu, yani wewe ile ile 45. Mimi mwenyewe namba.
Babu, hizo ndevu tu, hata mende anazo. Sura kadi Jakopa.
Au sio?
hajakuumiza.
Hajaniumiza.
Pole.
Asante.
Hebu subiri kwanza. Hivi wewe na yule jamaa mna mahusiano gani?
Alikuwaga mpenzi wangu. Nilimpenda. Nilimpa kila kitu ambacho anachokihitaji.
Lakini alichokuja kunifanyia sitokuja kusahau kwenye maisha yangu.
Kama humtaki simwambie tu. Maswala gani mnafatana fatana kama watoto wadogo? Au unampenda? Mbona upo kimya?
Achana naye, chizi tu yule.
Shauri yako tu. Wewe wazoee tu watu wenye madevu kama Alshababu. Utakuja kutekwa. Hey.
Unajua wewe, je, mzinguaji sana. Achana naye bwana. Tuondoke.
Zile nazi ni bei gani?
1000.
Mbona bei hivyo na nazi zenyewe ndogo ndogo?
Ndo bei.
Hazipungui? Wewe tena usiyekaa ukatulia ukafanya kazi, kutwa kumfuatilia Chuchu.
Chuchu, kwa nini lakini unakuwa hivyo? Mi binadamu na moyo pia.
Una buku hapo?
Sina.
Sasa kama hauna buku unanifuatilia ili iwaje? Buku tu inakushinda.
Chota. Tuondoke. Achana na hilo taila hilo.
Unakimbia wapi? Najua sura unaifahamu vizuri. Hela yangu iko wapi?
Hela? Hela gani?
Wewe ndio uliyekuja kusanya hela ulinzi mtaani kwetu. Najiita sungusungu mara o na walinda, nalinda huu mtaa, sio wewe?
Mimi? Ulinzi? Mimi sijai kulinda. Mimi toka lini kama mlinzi? Wewe kaka umenifananisha.
Ah, napenda watu wanaokana maovu kama nyie. Sasa wewe nitakulamba kwako.
Ulambe kwapa? Wewe kaka mchafu wewe. Ulambe kwapa? Wewe kaka nilikuwa nakuheshimu wewe. Kumbe ni mjinga hivyo. Wewe naona utakuwa umenifananisha. Unajua mimi na pacha yangu tunafanana hivi hivi. Subiri nikuonyeshe.
Sipoteze mada. Taka hela yangu.
Hela?
Unajifanya kukimbia. Nitakutafuta popote pale utakapokuwa. Bado haijaisha hii. Ndio kwanza.
Hivi mwanamke ananitafutia nini? Ina maana kwa Bernasi ya kuridhika mpaka aje kuniharibia tena kwa Chota. Huyu Chota naye hata haeleweki. Mbona ni mwanaume kigeugeu? Mara hii alinifuata mimi. Sasa hivi kaondoka na yule mwanamke.
Hey, Chuchu, mbona unapita bila kunisalimia?
Sorry bibi, siko sawa.
Ndio niambie nijue nini shida.
Hamna shida yoyote bibi, ni changamoto tu ndogo ndogo za kazini.
Chuchu mjukuu wangu, nishakwambia masuala ya mapenzi achana nayo.
Bibi, umejuaje kama mapenzi ndo yanayonisumbua?
Nishakwambia ukubwa ni dawa.
Haya, mimi niko ndani.
Chota mpaka sasa hivi hajarudi. Itakuwa yuko wapi? Na sasa hivi ni usiku mkubwa, na usiku na mambo mengi sana. Unajua anafanya vitu kama mtoto eh?
Moyo umejawa chuki na hasira, mawazo yametawala kichwa changu,
Ila nahisi naanza kusikia njaa.
Na yeye ndio mtu pekee anayeniletea wale wadudu.
vishawishi na tamaa imeiponza nafsi yangu, nimeupa moyo majeraha, mepotea nuru soni mwangu, nashindwa takulala, siwezi
Tapata wapi wadudu mimi?
Ah bro. Vipi mbona unakuja bila taarifa?
Lazima nije bila taarifa sababu na mali yangu. Wewe ulichukua cha mwanaume?
Mimi simu sina bro. Si nimekupa umekataa wewe, mimi nimeamua kuihifadhi bwana.
Kaza sauti. Mbona giza sauti kama Dijakopa? Angalia, nitakupakua. Sasa sikia, nakupa siku 3 urejeshe simu yangu. Bila hivyo nitakutumia jini bakabaka.
Shakuwa noma tayari. Bwana ndio zangu.
Rabba mere, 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 Rabba
Umetoka wapi Chota?
mere, Rabba mere, Rabba.
Swali gani hilo unaniuliza?
Umetoka wapi?
Ina maana mimi sipaswi kutafuta?
Wewe unajua kabisa umeondoka umemwacha Kivuli ndani. Na unajua kabisa mimi siwezi kukaa njaa. Nataka wadudu. Hujaniletea wadudu wa kula. Naishije?
Nikwambie kitu. Ukijua kula, ujue na kutafuta. Acha ufala. Sawa?
Unajua kuna vitu vingine unafanya huwa najiuliza mara mbili mara tatu. Unafanya kunikomoa, unafanya makusudi, au unafanya na mimi nifanye.
Unajikuta mlishampota. Endelea hivyo hivyo. Sawa.
Kwanza ganda. Ganduka.
Mkuu, unanusa nini hivyo?
Kuna mavi ya fei hapa nayanusa.
Ah, unaanza kuwapelekea moto mapema.
Lazima utawala wangu. Vipi? Mbona wewe uchangamki katika kazi?
Punye punye. Sasa hivi Mwakatobe anataabika.
Una maana gani kusema hivyo?
Alikuja nyumbani. Analalamika lalamika, wala oh, nimeishiwa pawa, nimeishiwa pawa. Nikawa na mzumu tu namchola tu. Nacheka.
Safi sana. Hivi ndio inavyotakiwa. Hapo ndo atajua nani mkubwa na nani mdogo. Na hapo ndo ataponipo mimi heshima yangu.
Punye punye. Vipi sasa kuhusu demu wangu Chuchu? Hakuna mtu kafanya nikamuoa. Ubwiru umenigada mimi, nina ugwadu.
Yavuzi Kalasol. Bangladesh. Huoni hata aibu. Wewe unawaza mapenzi tu na kulaza wanawake. Unajitambua kweli wewe?
Lakini yalikuwa makubaliano yetu.
Unanipanda kwenye kichwa eh? Unajisahau eh?
Nilikuwa natania tu Punye. Utani wangu hujanizoea kwani?
Chunga mdomo wako. Mimi sio kama mkuu wako Mwakatobe, mzee wa vidole juu. Mimi ni Punyeto, mzee wa kijiti mchomeko.
Mzee kuinama unaweka?
Ukinuka naweka.
Mkuu na yeye anajifanya kunigeuka. Sasa na hii dawa yake iko jikoni. Ni mwendo wa kucheza double agent. Nakula huku na ngata na huku napuliza napuliza.
Nimewasha udi huu ili nimuongoze huyo kivuli afanye mambo ambayo ni yatakayo mimi, kwa maana mimi ndio sababu ya yeye kuja hapa duniani. Nahitaji kazi, nahitaji mafanikio, nahitaji utajiri, nahitaji kivuli anisikilize.
Nani alikwambia uwashe udi usiku?
Nimechoma udi kwa ajili ya kufukuza mbu humu ndani, maana siku hizi naona mbu wamekuwa wengi sana.
Ina maana udi ndio imekuwa sumu ya kuulia mbu, si ndio?
Kwa hiyo siku hizi unanipangia cha kufanya ndani kwangu.
Rabba mere, Rabba mere, oh Rabba mere, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, wewe unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, unaitesa kivuli, unaitesa akili yangu, oh kivuli, oh kivuli, oh kivuli, oh kivuli. Nifumbe nisione, Rabba mere, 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 kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, wewe unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, unaitesa nafsi yangu, kivuli, oh kivuli, unaitesa kivuli, unaitesa akili yangu, oh kivuli,